Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, siku ya jana, siku ya Disemba 15, tulikuletea taarifa kuwa muigizaji maarufu ambaye anafahamika kwa jina la Mohamed Fungafunga, watu wengi wanamfahamu kwa jina la Mzee Jengua, alifariki dunia huko Mkuranga ambako alikuwa anaugulia kwa mtoto wake, na tulikuletea pia updates kuhusiana na kifo chake. Ebana, lakini pia tulikujuza na kukufahamisha kwamba tutakuwa tunakuletea kila updates kuhusiana na kifo pamoja na ratiba zote za mazishi ya Mzee Jengua, star wa Bongo Movie. Ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanapendwa sana na watu wengi. Sio unaongea hivi kwa kuwa Mzee Jengua tayari ameshatangulia mbele za haki, lakini tunafahamu kwamba movie zake kibao zilikuwa zinaelimisha, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo watu wengi tulikuwa tunampenda ni the way ambavyo yeye alikuwa anaigiza. Ebana, lakini Mzee Jengua ni miongoni mwa wasanii ambao wamenifundisha vitu vingi na walikuwa wananiburudisha katika movie zao. Lakini twende on the point, ni kwamba tumekuletea updates za mazishi kwamba mazishi yatafanyika Mburahati ambako ni asili yake Mzee Jengua. So kwa wale ambao mlikuwa hamfahamu, basi mazishi yatafanyika huko Mburahati, na hii ni updates kutokea Shafii TV Online, na tulikuwa tunakujuza kuhusiana na ratiba mzima ya mazishi ya star huyo. Ebana, achilia mbali Mzee Jengua kuwa star wa Bongo Movie, lakini alikuwa pia ni mkarimu, lakini pia alikuwa anayejali. Ebana, rest in peace. Na leo nimekuja kugundua kwamba ebana, tunaishi mara moja, kwani Mzee Jengua ni miongoni mwa wasanii ambao tulikuwa tunatarajia wataendelea kutufundisha vingi, lakini hatuko naye tena. Ebana, tangulia mbele yako basi nyuma yetu. Rest in peace Mzee Jengua Mohamed Fungafunga. Ebana, lakini kwenye mazishi ya Mzee Jengua, so tumeona wasanii kibao tayari wameshafika kama vile Haji Adamu, Madebelidai pamoja na wasanii wengi wamekwenda kumlaki na kumhifadhi au tunaweza kuita wamekwenda kumshindikiza Mzee Jengua akiwa ni mwakilishi wa Bongo Movie. Ebana, hiyo ilikuwa ni updates kutokea Mburahati ambako atazikwa Mzee Jengua, kama zilivyokuwa taarifa za awali za familia. Kama kutakuwa na changes zozote, basi tutakufahamisha, na muda ni saa 4 Mzee Jengua atazikwa leo hii Disemba 16. Bana, tunafahamu kwamba misiba mingi ya Kiislamu basi katika mazishi huwa hawachelewi sana, so tunafahamu kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vita happen, na hii ni updates kutokea msibani kwa Mzee Jengua. Bana, mimi jina langu ni Shafida Honest. Bana, ni jina moja tu ambalo huwa tunalitumia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila updates kuhusiana na mazishi ya Mzee Jengua ambaye tayari ameshatoka. Lakini usisahau pia kudrop comment yako hapo chini ukiandika rest in peace Mzee Jengua. Ebana, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Ebana, bye bye hivyo yani.